Nimesema na kuletea ujumbe, kutana na Yesu ufunguliwe, kutana na Yesu ufunguliwe. Maandiko matakatifu tuliyosoma katika kitabu cha Marko 5 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema namna hii: kipindi hicho wakati Bwana Yesu akiwa duniani miaka 3.5 aliyofanya kazi, akienda mjini, akienda vijijini, Yesu kila mahali akipenya, akifungua wengi waliofungwa, akikutana na watu wenye shida mbalimbali. Basi siku moja akawa amepanda kwenye chombo, akavuka ng'ambo ya bahari. Alipovuka ng'ambo ya bahari, mara ghafla katika mji ule akakutana na mtu mmoja katika nchi ya Wagerasi ambaye maisha yake yalikuwa makaburini, ambaye maisha yake hakuishi na wazazi wake, ambaye maisha yake alikuwa amechanganyikiwa. Biblia inasema mtu huyo alikuwa anajifunga kwa minyororo. Walipomfunga hakuna aliyemuweza, maana alikuwa amechanganyikiwa, maana alikuwa amevamiwa na nguvu. Hata wazazi wake kila walipomfuata aende nyumbani, wakamfunga na minyororo, minyororo ilikatika kwa sababu alikuwa amefungwa na nguvu za giza. Maisha yake yalikuwa ni makaburini, hata watu walimkana, hata ndugu zake walimzia, walimuacha, maana hali yake alikuwa anatisha. Sema amina, sema amina. Maisha yake alikuwa makaburini, alikuwa ni mtu ambaye mavazi yake alikuwa ni mavazi ambayo hayaeleweki, alikuwa amejikatakata kwa sababu akili yake ilikuwa imefungwa, hajakaa sawa. Sema amina kwa jina la Yesu. Nasema habari za Yesu Kristo ambaye ukikutana naye hautabaki kama ulivyo, ambaye ukikutana naye anabadilisha historia yako, ambaye ukikutana naye hatakuacha kama ulivyo. Ukikutana naye anabadilisha historia yako, ambaye ukikutana naye hata kama walikutenga, yeye anakusogeza karibu. Hata kama walikutema mate, yeye anakuosha. Hata kama walikusarau, yeye anakusafisha. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.